Asante sana wana ukuu wa Mwafrika. Asante sana wale wote ambao basi mpo nasi katika uchambuzi huu wa mambo ya ulimwengu ili kuishi katika maisha ambayo ni halisi zaidi na kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo, kuishi katika maisha halisi zaidi ya Kiafrika, kwa sababu Afrika sisi sio wa Afrika kwa sababu tunaishi Afrika, bali sisi ni wa Afrika kwa sababu Afrika basi imezaliwa ndani yetu, ndio maana sisi tunaitwa wa Afrika. Naomba kurudia kwamba sisi ni wa Afrika sio kwa sababu tunaishi Afrika, hapana, bali sisi ni wa Afrika kwa sababu Afrika imezaliwa ndani yetu wakurungwa. Basi ni mimi basi Mpoki Buya Kamina Mwandagasha. Lakini pia niseme wazi kwamba huko ulimwenguni bado mambo ni magumu na Vladimir Putin ameenda kukaza kamba ya kwamba watanyoka tu wenyewe, watanyoka tu wenyewe. Lakini pia upande wa pili ni wazi kwamba ni vita kati ya mashariki na magharibi, ni vita kati ya wale wanaoamini katika mambo ya kishoga na wale ambao hawaamini katika mambo ya kishoga. Vita vya Urusi na Ukraine vina mambo mengi, na ndio maana mwanzo sema kwamba vita vya Urusi na Ukraine, Urusi hapigani na Ukraine, Urusi anapigana na Marekani. Urusi hapigani na Ukraine, anapigana na Marekani. Na Urusi anapigana vita vingi sana kuliko vile watu wanavyofikiria, kwa sababu Urusi yeye pia ni nchi ambayo iko kinyume na tofauti na mambo ya kishoga, sababu Marekani wao wanaunga mkono mambo ya LGBT, kwa maana kwamba gayism, kwa maana kwamba wanaamini katika gayism, wanaamini katika mambo ya bisexual, wanaamini katika mambo ya homosexual, wanaamini katika mambo ya lesbian, wanaamini katika mambo ya transgender na mambo mengine kadha wa kadha, mambo ya ovyo, mambo ya kijinga, mambo ambayo hayafai. Lakini Urusi wao hawaamini. Urusi wao hawaamini katika mambo ya kishoga, na ushoga nchini Urusi umepigwa marufuku, na hata mashoga wote walitangaziwa mapema mwezi wa 5 wa 6 kwamba mashoga wote waliambiwa waondoke nchini Urusi mara moja. Walipewa masaa 24, waliambiwa ondokoni wote nchini Urusi mara moja mwezi wa 5 mwezi wa 6 mashoga waliamuliwa kuondoka, sababu Urusi sio nchi ambayo inaamini katika mambo ya kishoga shoga. Lakini pia vile vile Urusi hawaamini, walipiga marufuku, waliweka sheria kali kwa mtu yoyote mwenye kutangaza ama kusambaza maudhui ya kishoga, basi atahukumiwa miaka mingi sana jela kwa kosa. Lakini pia vile vile tufahamu ya kwamba vile vile hapa juzi Urusi amesema kwamba ni marufuku kwa Urusi, ni marufuku kwa mtu yoyote kuzungumzia ushoga, kwa iwe kwenye movie, iwe mtaani, iwe kwenye picha. Ni marufuku mtu yoyote kutangaza maudhui yoyote ya kishoga ndani ya viunga vya Moscow ama Urusi, ni marufuku. Kwa hiyo unaona wazi kwamba vita vya Urusi na Ukraine ni vita ambavyo vina mambo mengi sana ambavyo nyuma pazia wengi hamyafahamu. Lakini pia vile vile Urusi, kumbuka Urusi pia wana papa wao. Kuna papa wa kanisa la Katoliki duniani, alafu kuna papa wa kanisa la Orthodox. Urusi wanaamini katika Orthodox. Urusi hawaamini katika Ukatoliki, hawaamini katika si mambo ya si mambo ya Protestant. Urusi kule hakuna, kwa sababu unakuta wao mara nyingi kule Urusi pia wana papa wao, wana kiongozi wao mkubwa kabisa wa Orthodox ambaye pia anaheshimika sana kama vile huku nyinyi mnavyomheshimu huyu papa wa Roman ama RC ama Roman Catholic. Kwa hiyo vita hivi ni kwamba Marekani anajua Urusi yupo tofauti, Urusi yupo kinyume, yupo kinyume na mataifa ya magharibi, yupo kinyume katika mambo mengi sana. Urusi hafuatifuati misingi ya kimagharibi, kwa sababu ni misingi, ni mifumo ambayo imekaa kiupigaji upigaji, ni mifumo ambayo imekaa kiwiziwizi. Kwa Urusi anapiga vita ambavyo ni vigumu sana, vigumu sana. Ndio maana sasa hivi mambo ya ushoga yameingiliana kati huko. Kila siku unasikia sheria mpya zimetengenezwa Urusi. Na lengo la Marekani wanataka dunia nzima, dunia nzima muwe muunge mkono ama mkubali ajenda za kishoga. Ndio lengo la Marekani na Umoja wa Ulaya, dunia nzima. Tumeona kombe la dunia tu hapa, kombe la dunia tu hapa, imekuwa ni fukuto, ni vurugu. Wanataka eti manembo si za kishoga ziwepo, mashoga si wawepo, wafanye ujinga wao hadharani. Katari Wamepiga marufuku mambo ya kishoga nchini Katari. Umeona jinsi wazungu walivyokuja juu, wamekuja juu, oh, tunazuiliwa, hakuna haki, si hakuna inclusivity, si mambo gani gani. Wanataka dunia nzima muone mambo ya kishoga ni mambo ya kawaida tu. Mambo ya kawaida tu, muone ushoga mambo ya kawaida. Urusi kapiga marufuku kule. Na Afrika hivyo hivyo, nyewe wa Afrika, maana wa Afrika nyewe mujifunze kusimama, mujifunze kuwa na misimamo. Mmeona Katari wa Afrika? Mmeona Katari walivyosimamia utamaduni wao? Nani aliulizwa? Neymar. Neymar aliulizwa Neymar. Akaambiwa, Neymar vipi? Vipi Neymar wewe? Unaonaje mambo ya kishoga? Akasema sisi kule kwetu Brazil. Ni Neymar anaongea. Akasema sisi kule kwetu Brazil tunapenda wanawake. Sasa ushoga wapi na wapi? Neymar sasa hivi wanamuuliza kila mtu. Kila superstar mkubwa wanamuuliza, vipi nyewe uko kwenye mambo ya kishoga shoga? Neymar aliwaambia kwetu Brazil sisi kule tunapenda wanawake. Mambo ya kishoga wapi na wapi? Hawakuishia tu hapo, kana wakamuuliza Cristiano Ronaldo. Eti wewe Cristiano Ronaldo tuambie vipi kuvaa baji za kisoga, ushoga unaonaje? Jamani, wanataka dunia nzima ione ushoga ni jambo la kawaida. Wanataka dunia nzima muwe mashoga, wapunguze idadi za watu duniani. Ronaldo akawaambia hivi, jamani, mimi na familia, mimi nina mke, nina watoto. Mnaniulizaje mambo ya kishoga? Nina mke na watoto, naipenda familia yangu. Sasa hivi kama walimuuliza Uhuru Kenyatta hapo. Uhuru Kenyatta na nani no, William Ruto. Ruto alivyoingia tu madarakani akamwambia, vipi Ruto, sasa umekuwa rais wa Kenya, vipi mtazamo wako kuhusu mambo ya kishoga soga? Naye Ruto akajikanyaga kanyaga. Sasa vita vya Urusi na Ukraine vina mambo mengi. Kwenye uchumi wapo, mambo ya kijamii wapo, mambo si ya kivita kabisa, vitani kabisa, mpekeche mpekeche wapo, propaganda wapo. Wazungu wanataka dunia waiweke. Yani ndio maana unakuta sasa maana yake ni kwamba sasa Urusi amekataa, amevunja miiko, amekataa. Na mimi nikawaambia vizuri kwamba jamani, iko hivi. Urusi akishinda vita, dunia imeshinda. Urusi akishinda vita, Afrika iko salama. Urusi akishinda vita, dunia iko salama. Urusi akishindwa vita, jiandaeni kisaikolojia, jiandaeni. Urusi akishindwa vita, jiandaeni, nawaambia jiandaeni. Wazungu wana mambo yao, wazungu wana vitu vyao, wazungu wana ajenda zao ambazo sasa hivi hazifanyi kazi, yani Urusi amezizuia. Unapoona Urusi anapinga mambo ya kishoga, nafikiri mataifa mangapi yanapata nguvu ya kupinga ushoga? Na Afrika wako upande wa Urusi, asikwambie mtu. Afrika nzima iko upande wa Urusi, hawaongei tu hadharani, waoga. Hawezi kuongea, ni waoga. Lakini Afrika nzima yote iko upande wa Urusi. Angalia walichomfanyia Kanye West. Angalia walichomfanyia Kanye West. Maskini ya Mungu. Angalia walichomfanyia Kanye West. Kanye West alikuwa bilionea, bilionea kabisa. Mmoja tu ambaye kwenye listi na mabilionea. Alivyokosoa Wayahudi ikawaje? Alivyokosoa Wayahudi ikawaje? Mambo yakawa tofauti. Makampuni yote ambayo yalikuwa na hisa na Kanye West, makampuni yote wakavunja mkataba na Kanye West. Ndani ya 24 hours, within 24 hours Kanye West alipoteza bilioni 2 dola za Kimarekani, bilioni 2.8 alipoteza. Kwa sababu gani? Uchumi wa dunia umeshikilia wao. Uchumi wa dunia umeshikilia wao. Ukizingua tu wanakufinya. Ukizingua kwa sababu wao ndio wachapishaji wakubwa makaratasi, wao ndio wana control uchumi wa dunia, wanataka control kila kitu wao. Sasa Putin ametupa ujumbe. Putin anatukumbusha tusimame katika mambo ya kwetu, tuwe na uwezo wa kutetea kwetu, tuthamini vya kwetu, tusikubali kuendeshwa kipumbavu pumbavu, tusikubali kuendeshwa kijingajinga, kwa sababu lengo la wazungu wana ajenda zao. Watu mpaka no. Kwa vita vya Urusi na Ukraine ni vita vigumu. Na Urusi hawezi kuachia. Urusi hawezi kuachia sababu anajua akiachia tu Sio Putin ameshindwa, ni Urusi imeshindwa. Sio Urusi imeshindwa, ni dunia imeshindwa. Mataifa ya Afrika mjiandae huku nyinyi ambao ni waoga waoga, hamna hata uchumi unaoeleweka. Uchumi wa Afrika umeshikiliwa na wazungu, ndio maana hatuwezi kuongea. Uchumi wa Afrika umeshikiliwa na wazungu, ndio maana hatuwezi kukemea. Tupo tupo tu. Mambo ni mengi sana Kulungwa. Kwa hiyo niseme wazi kwamba mimi ni wasalimu tena katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika ukadumu kwetu milele katika Mungu. Cha msingi ni kwamba tu watu msisahau kwamba kitabu chenu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika kipo sokoni, na kitabu chenu pia cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani pia kipo sokoni. Kwa hiyo ni wazi kwamba tunaweza tukanunua kitabu hicho tuende kupata maarifa na taarifa zaidi, ili tuuvae uhalisia, tuuvae Uafrika, kuepuka kutumikishwa, kuepuka pia kutumika, sababu Waafrika wanatumika vibaya, na lengo la mzungu ni kuyatumia mataifa mengine maskini ili yeye aendelee kuishi. Usalama wa mzungu ni kuona Afrika ipige hatua. Usalama wa mzungu ni kuona Afrika isonge mbele. Tumeshikiwa chini kwenye mambo mengi sana. Tukatafuta taarifa wapi tumeshikiwa chini. Utapiga namba 0762 15 50 25 au piga namba 0787 14 52 65. Asanteni sana wanazengo, asanteni sana Wakurungwa. Ya kuku ni manyoya, ya Mungu ni mengi, ya Urusi na Ukraini ni makombola na mabomu. Wakubwa wameamua kuingia vitani, wameamua kupigana, wameamua kukubaliana kuto kukubaliana katika mambo ya kwao. Njia pekee ni vita, na vita ndo vitatupa hatima ya dunia ya sasa kuanzia 2023 na kuendelea. Vita hivi vya Urusi ni vita vya kiukombozi. Vita vya Urusi na Ukraine na Marekani ni vita vya kiukombozi kabisa, vya kiukombozi. Kwa mjiandae wanazengo. Asanteni sana, asanteni sana Wakurungwa.